Shanda rabasaya. Rikorabashanda rabasaya. Rikoroboshanda rabasaya. Koroboshekenderebosikaribasaya. Rakatarabosaya. Rikatarabosaya. Rikatarabosaya. Yanderebosikaribasaya. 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 Korabashanda, korabashanda, korabashanda. Korabashanda, korabashanda, korabashanda. Korabababoria, korabashakarabosaya. Koribo santa rabakoribo shanda, ribasaya, ribasaya, ribasaya. Raketa ribasaya. Shalom, shalom. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Na kusalimu katika jina la Yesu mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Kurabashanda, kurabashanda. Ni huruma za Mungu tumeamka salama. Ninapenda kukaribisha sana katika Morning Mercy, maombi ya asubuhi. Tuzitie huruma za Bwana kwa pamoja, tukaone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu, kwenye familia, kwenye kazi na kila eneo la maisha yetu. Napenda kukaribisha sana asubuhi ya leo, ungana nami katika maombi haya mahali popote ulipo, na unaweza kushare live hii kwa yule ambaye unampenda. Unaweza kushare live hii kwa rafiki, ndugu yako na jamaa, fanyike kuwa daraja la baraka kwenye maisha yake. Nawakaribisha sana asubuhi ya leo. Nawakaribisha sana asubuhi ya leo. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, hatupotei, na ni huruma zake ya kwamba tutembee katika ushindi, tutembee katika kibali, tutembee katika ushindi, tutembee katika kibali. Asubuhi ya leo tunaenda kumshukuru Mungu kwa pamoja mahali popote ulipo. Mshukuru Mungu kwa huruma zake, mshukuru Mungu kwa huruma zake, mshukuru Mungu kwa huruma zake, kwa upendo wake, kwa mkono wake, kwa fadhili zake, kwa neema yake ya kukuamsha siku ya leo salama mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania, mahali popote ambapo upo, lakini umeamka salama, tambua ni kwa huruma za Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaungana pamoja kumshukuru Mungu tukitambua kwamba bila yeye tusingeamka salama, ila kwa huruma zake tumeamka salama. Share live hii, share live hii kwa marafiki zako, share live hii kwa ndugu yako, share live hii kwa yule unayempenda. Mkaribishe katika Morning Mass na Apostle Luciana. Nenda kumshukuru Mungu bila kupoteza wakati, nenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kurabashanda. Baba, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa wingi wa rehema zako juu ya maisha yetu. Tunakubariki, tunakutukuza asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Asubuhi ya leo tunakushukuru Bwana kwa mioyo yetu yote. Tunasema asante, tunasema asante e Bwana. Tunasema asante kwa sababu ya matendo yako makuu kwenye maisha yetu. Tunashuka mbele zako e Bwana tukisema asante asubuhi ya leo. Tunasema asante asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kazi za mikono yetu, asante kwa ajili ya yale yote mema ambayo umetupatia. Tunanyenyekea kwako kwa sababu tunatambua pasipo wewe hatuwezi kufanikiwa katika neno lolote. Ndio maana tunashuka mbele zako kusema asante, na tukiamini ya kwamba kwa mkono wako hata siku ya leo tena tunaenda kuziona huruma zako, tunaenda kuona kibali chako, tunaenda kuona upendo wako ukizidi kufunuliwa katika maisha yetu. Asante Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wa upendo, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu. Tunajikabidhi katika uweza na nguvu zako shai tunapoenda kutafakari neno lako ambalo tutatembea nalo siku ya leo. E Bwana, kupitia neno lako tusaidie, tubadilishe, tutengeneze na utufanye upya kama vile ambavyo umekusudia, na mapenzi yako Mungu yapate kutimizwa hapa duniani na katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mahali ulipo, fungua moyo wako, andaa moyo wako kwa ajili ya maombi haya. Andaa moyo wako kwa Ajili ya tafakari ya neno. Roho Mtakatifu yuko tayari kutuvusha. Roho Mtakatifu yuko tayari kukusaidia. Roho Mtakatifu yuko tayari kukupatia ushuhuda siku ya leo. Haleluya. Kukupatia ushuhuda siku ya leo. Tunasema ni huruma za Bwana tuangamii. Yeye yupo kuhakikisha tunavuka mipaka. Yeye yupo kuhakikisha tunapiga hatua, tunaenda kule ambapo yeye ametukusudia. Yeye yupo kuhakikisha familia zetu zinaendelea kuwa salama, kazi za mikono yetu zinaendelea kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Bado naendelea kusisitiza, unaweza ukafanyika baraka kwa kumkaribisha mtu mwingine na kushare live hii moja kwa moja, nikimwambia Apostle yupo online saa hii na wakati huu, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya maombi. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne, bado tunaendelea kutembea na kichwa cha somo letu kinachosema ya kwamba mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Wewe utafaa mara 10 zaidi kila eneo. Haleluya. Utafaa mwaka huu, utafaa mara 10 zaidi kila eneo. Utaneemeka zaidi mara 10 kila eneo. Utastawi zaidi kila eneo. Utaona njia. Mungu atafungua njia kwa sababu huruma zake zipo juu yetu. Mimi nitafaa mara 10 zaidi. Haleluya. Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza ule mstari wa 20. Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 20 ndipo ambapo andiko letu la msingi linatoka hapo. Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 20 ambayo inasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Katika yale maswali ya ufahamu na hekima, Danieli na wenzake walionekana kufaa zaidi ya waganga na wachawi katika ufalme wake. Kwa hiyo kwa sababu walionekana kufaa zaidi, hiyo yote ilitokana na Mungu aliyekuwa ndani yao. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba wiki hii ya kwamba tutafaa zaidi, tutafaa mara 10 zaidi kwenye maisha yetu, kwenye kazi, kwenye biashara na katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia tuonyeshe na kudhihirisha ule utukufu wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutafaa mara 10 zaidi, utafaa mara 10 zaidi. Watoto wako wakiwa shule watafaa mara 10 zaidi. Vijana ambao wanasoma chuo, watoto wako watafaa mara 10 zaidi ya wengine. Kwenye kampuni, kwenye biashara utafaa mara 10 zaidi ya wengine. Kila eneo wewe utakuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Sasa siku ya leo Roho Mtakatifu anataka twende tukasome katika kitabu hicho hicho cha Danieli. Kitabu hicho hicho cha Danieli ile sura ya kwanza mstari ule wa 9. Ile sura ya kwanza mstari ule wa 9. Ile sura ya kwanza mstari ule wa 9. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Bado tupo kwenye kichwa kinachosema mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Haleluya. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9 inasema ya kwamba basi Mungu akamjalia Danieli. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyu mkuu wa matowashi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa mkuu huyo wa matowashi. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma. Akapata kibali alafu akapata na huruma machoni pa mkuu wa matowashi. Mungu akamjalia Danieli. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa mkuu wa matowashi. Haleluya. Mkuu wa matowashi. Haleluya. Haleluya. Sema Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma.
Mungu anapotaka kukuinua, Mungu anapotaka kukufanikisha katika jambo lolote, Mungu anapotaka kukufanya ufae mara 10 zaidi ya wengine, anapotaka kukupa hatua nyingine, anapotaka kukupeleka viwango vingine, anapotaka kukuinua kwenye familia yako, kukuinua kwenye kazi yako, kukuinua kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, haleluya, haleluya, kukuinua ofisini kwako, atainua mtu na utakuwa na kibali machoni pake, utakuwa na huruma machoni pake, si kwa sababu ametaka kukuhurumia, bali Mungu atageuza macho ya huyo mtu ambaye anatakiwa kufanyika daraja kwenye maisha yako, akuone kama vile Mungu anavyokuona, akuhurumie kama vile Mungu anavyokuhurumia, atembee na wewe kama vile ambavyo Mungu anataka kutembea na wewe. Haleluya! Ndio maana anasema huyu Danieli Mungu alikuwa ameshamkusudia kuwa mtu mkuu, amemkusudia kumuinua, kumweka viwango vya juu, ili tu jina lake Mungu litukuzwe. Sasa huku tunaona kwenye ile Danieli sura ya kwanza mstari ule wa 20 ya kwamba katika maswali walioulizwa Danieli na wenzie walionekana kufaa mara 10 zaidi. Lakini tunaona hapa katika ile sura ya kwanza mstari ule wa 9 anasema Mungu akamjalia Danieli kupata kibali, akampa kibali. Moja, akampa kibali, akampatia kibali. Lakini cha pili akampatia huruma, akaziachilia huruma juu ya Danieli kupitia mkuu wa matoashi, kupitia mkuu wa matoashi akaachilia huruma katika macho ya mkuu wa matoashi. Kila akimwangalia Danieli kuna namna anaona huyu anafaa, hata chochote anachosema cha Danieli kiko sawa, cha Danieli kinafaa. Maneno ya Danieli yana nguvu, maneno ya Danieli yana hekima, maneno ya Danieli sio ya kuvunja, ni ya kujenga. Kwa anasema akamjalia Danieli kibali na huruma machoni pa. Mungu anapotaka kukuinua katika ofisi yoyote, atainua kibali juu ya maisha yako, ataachilia kibali juu ya maisha yako, kwa sababu amekuhurumia. Huruma huleta kibali. Amekuhurumia. Sasa atatumia mtu awe kama daraja. Ulikuwa haukumbukwi, ulikuwa unaonekana hufai, ulikuwa unaonekana wewe huwezi chochote. Mungu anainua mtu kwenye maisha yako, alafu anaachilia ile roho ya kibali, alafu anaachilia huruma zake machoni pa huyo mtu. Huyo mtu akikuangalia, moyo wake unajaa na huruma juu ya maisha yako. Moyo wake una kuangalia kwa namna ya kuonekana wewe unafaa. Wiki hii tunataka tumwambie Mungu atujalie kibali. Siku ya leo nataka tukamwambie Mungu atujalie kibali na huruma machoni pa watu wanaopaswa kufanyika kwa daraja, machoni pa watu wanaotakiwa kufanyika kuwa daraja kwenye maisha yetu. Kuna mtu anatakiwa kufanyika kuwa daraja la wewe kwenda hatua nyingine, la wewe kwenda kwenye viwango vingine, iwe ni viwango vya biashara, iwe ni viwango vya kiuchumi, iwe ni viwango vya kiwitu, vya kihuduma kwenye karama yako. Kuna mtu anatakiwa kufanyika kuwa daraja, na hawezi kufanyika kuwa daraja ikiwa Mungu hajaachilia kibali chako ndani ya yule mtu. Yule mtu akikuangalia anaona unafaa. Yule mtu akikuangalia anakuhurumia. Maana yake anakuona kama vile Mungu anavyokuona. Mungu anaanza kuruhusu akuone kama vile yeye anavyokuona, akuchukulie kama vile ambavyo Mungu anakuchukulia, atembee na wewe kama jinsi vile Mungu anavyotaka kutembea na wewe. Ndio maana nasema Danieli akapata kibali machoni, akapata kibali na huruma machoni pa mkuu wa matowashi. Kila alipomwangalia aliona Danieli ni mtu msahihi, ni mtu anayefaa, ni mtu bora, ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye ufahamu.
Haleluya. Sema mimi nitafaa mara 10 zaidi. Utafaa wiki hii, utafaa mwezi huu, utafaa mwaka huu. Baada Mungu pale anaachilia kibali ndani yako, anaachilia kibali juu ya watu wako sahihi, anaachilia kibali kwenye ofisi yako. Kuna watu wezekana wamekufanyia figisu kwenye ofisi, kuna watu wamekufanyia figisu kwenye biashara, kuna watu wamekufanyia figisu mahali pako pa kazi, lakini Mungu aweza achilia kibali kwenye maisha yako, aweza achilia kibali na jicho lake la huruma likawa juu yako. Hata wateja wakikuangalia wanasema hakika huyu ndiye mtu sahihi, huyu ndio tunaweza kufanya naye biashara, huyu ndio tunaweza tukatembea naye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atainua watu kwenye maisha yako. Mungu anapotaka kufanya ufae mara 10 zaidi ya wengine kwenye kila eneo, humtengenezea mtu mazingira, anamtengenezea mazingira. Mungu anapotaka kukuinua, anapotaka kukufanya kuwa tofauti, anakutengenezea mazingira ya kukufanya kuwa tofauti. Anakutengenezea mazingira ili uweze kuwa tofauti na wengine. Anakufanya uonekane wa tofauti kwenye macho ya watu. Anakufanya uonekane wa tofauti kwenye macho ya watu. Kila wakikuangalia wataona wewe sio wa kawaida. Kila wakikuangalia wanaona wewe uko bora zaidi kuliko wao. Kwa Mungu lazima atakutengenezea mazingira. Mungu atakutengenezea mazingira. Mwambie Mungu asubuhi ya leo kwamba ninaomba Mungu unitengenezee mazingira mahali pangu pa kazi. Nataka nifae mara 10 zaidi kila eneo. Naomba unitengenezee mazingira mahali pangu pa biashara. Nataka nifae mara 10 zaidi. Naomba unitengenezee mazingira kwenye mradi nilionao, kwenye hii kampuni niliyopo, ili nifae mara 10 zaidi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua, akitaka kukupa hatua nyingine, anakutengenezea mazingira. Kuanzia wale watu ambao walikuwa wanakuona kwa namna tofauti, wataanza kukuona katika namna nzuri. Walikuwa wanakuona kwa namna ambayo sio nzuri, wataanza kuona katika namna iliyo nzuri. Haleluya. Na Mungu yupo kutusaidia. Na Mungu yupo kukuwezesha. Sema mimi nitafaa mara 10 zaidi, Mungu nitengenezee mazingira. Nitafaa mara 10 zaidi kwenye biashara, kwenye kazi, Mungu nitengenezee mazingira. Mungu alimtengenezea Danieli mazingira, akaonekana anafaa, akaonekana na kibali machoni pa mkuu wa matoashi, akaonewa huruma na mkuu wa matoashi, akaonekana Danieli ni bora mbele ya macho ya mkuu wa matoashi, kwa sababu Mungu alikuwa anataka afike mahali fulani, kwa sababu Mungu kuna mahali alikuwa anampeleka. Sema mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo. Haleluya. Mungu anapotaka, nataka kitu kingine utambue kwamba Mungu anapotaka kumfanya mtu afae mara 10 zaidi, huwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anataka kudhihirisha nguvu, anataka kudhihirisha uweza, anataka kudhihirisha mamlaka yake juu ya huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati shetani aweza kuyaonea maisha yako, aweza kuyafanya maisha yako kama hayana thamani, anaweza kukufanya kama wewe si kitu katika dunia hii, ukajipata unajikatia tamaa, unajiona hufai, unaona wewe huwezi. Lakini kumbe Mungu ameweka kitu ndani yako. Mungu ameweka neema ndani yako. Sasa Mungu akitaka kukufanya ufae mara 10 zaidi yao, atakutengenezea mazingira ya kuhakikisha anakukutanisha na mtu sahihi. Kama ambavyo tumeona katika hii Danieli sura ya 1 mstari wa 9 ya kwamba Mungu akampatia Danieli kibali na huruma machoni pa mkuu wa matoashi. Kwa hiyo inahitaji mtu mmoja tu, wala hahitaji watu 10, wala hahitaji watu 20, wala watu 5. Mtu mmoja tu. Mungu akimuinua utakuwa na kibali. Mungu akimuinua atatumika kukusemea mahali unatakiwa kusemewa. Atatumika kupeleka jina lako mahali jina lako linatakiwa lifike.
Tumika kupeleka sifa zako mahali sifa zako zinapaswa zifike, na utajipata umefaa mara 10 zaidi, kama ambavyo Danieli na wenzake kupitia maswali waliokuwa wakiulizwa na mfalme wakaonekana kufaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi, kwa sababu Mungu alikuwa tayari amekwisha tengeneza mazingira kwa ajili yao. Kwa Mungu akawainua wale waganga na wachawi wakaonekana hawafai. Asubuhi ya leo ni maombi yangu Mungu akuhurumie na akuinulie mtu mmoja tu. Akuinulie mtu mmoja tu. Haleluya. Haleluya. Nataka utambue jambo lingine asubuhi ya leo kabla tujaenda kuomba. Mungu anapotaka kukufanya ufae mara 10 zaidi, ufae kwenye viwango visivyo vya kawaida mpaka shetani mwenyewe aogope. Anapotaka kukuinua katika viwango vingine vya utukufu, haleluya, utambue ni kwa sababu ya utukufu wake, sio kwa ajili ya utukufu wako, ila ni kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya mapenzi yake, kwa sababu ya kusudi lake ndani ya maisha yako. Anapotaka kukuinua na kukuingiza viwango vingine, anapotaka kufanya ufae mara 10 zaidi, ni kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya mapenzi yake, kwa sababu ya kusudi lake kwenye maisha yako, kwa sababu anataka mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako, iwe ni kupitia karama ya mambo ya kiroho au karama au ujuzi wa mambo ya kazi za mikono. Anakuinua, anakufanya ufae kwa sababu ya utukufu wake, anakufanya ufae kwa sababu ya mapenzi yake, anakufanya ufae kwa sababu Mungu sio hasara. Anafanya kwa faida ya ufalme wa Mungu, anafanya kwa faida ya mapenzi yake, kwa sababu wewe alikuumba kwa mpango maalum. Korabashanda, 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 korabashanda. Kwa hiyo atainua mtu mmoja ambaye atafanyika daraja. Asubuhi ya leo inatakiwa umwambie Mungu, inua mtu mmoja kwenye maisha yangu atakayefanyika daraja. Nipe kibali na uniinulie mtu mmoja kwenye biashara yangu, uniinulie mtu mmoja kwenye mradi nilionao, uniinulie mtu mmoja kwenye ofisi nilionayo, ili niweze kuingia katika viwango vingine. Uniinulie mtu mmoja katika karama na kipawa ambacho umenipatia, ili niweze kuwa yule ambaye umenikusudia, ili niweze kufika kwenye viwango ambavyo unataka nivifike, ili mwaka huu niwe yule ambaye umenikusudia. Unahitaji mtu mmoja tu ambaye Mungu ataachilia neema, kibali na huruma, na kila akikuangalia ataona wewe unafaa, ataona wewe unastahili, na atasimama kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Korabashanda, korabashanda, korabashanda. Kama ambavyo tumeona ya kwamba Danieli akapata kibali na huruma machoni pa mkuu wa matowashi, vivyo hivyo Biblia inatuambia katika kitabu cha Esther, kitabu kile cha Esther, ile sura ya 2 mstari wa 17. Ile sura ya 2 tutasoma mstari wa 15, alafu tutasoma na mstari wa 17. Ule mstari wa 15 unasema ya kwamba, mstari wa 15 unasema, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wa mfalme. Msimamizi wa mfalme. Zamu ya Esther ilipowadia, msimamizi wa mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Huyu ni msimamizi wa mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Anasema naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Alipata kibali machoni pa wote waliomwona. Kwa Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumuingiza viwango vingine, akaachilia kibali kwa kila aliyemwona, akaachilia kibali kwa kila aliyemtazama. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kumfanya afae mara 10 zaidi ya wengine, aonekane ni bora mara 10 zaidi ya wengine. Ukienda ile mstari wa 17, Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Haleluya. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Akapata neema na kibali kuliko mabikira wote. Akapata neema na kibali kuliko mabikira wote. Anasema basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Umeona jinsi ambavyo Mungu akitaka kufanya ufae mara 10 zaidi kwenye ile eneo ambalo amekuitia, kwenye hiyo nafasi ambayo amekuitia, atakupatia kibali machoni pa watu. Anasema Esther akaonekana kufaa, akapata kibali machoni pa watu wote. Tunaona Danieli anasema machoni pa mkuu wa matoashi Mungu akaachilia kibali, Mungu akaachilia huruma. Asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Mungu tunahitaji huruma zako. Kuna watu wanatakiwa Mungu ayageuze macho yao ili wakuone vile Mungu ambavyo anataka uonekane. Kuna watu wanatakiwa wageuze mioyo yao ili wakuwazie vile Mungu anataka iwe kwenye maisha yako. Kuna watu wapo, tunaenda kumwambia Mungu asubuhi ya leo, tunaomba utujalie kibali. Kurabashanda. Nataka tuende kwa mbele za Mungu asubuhi ya leo, tukamwambie Mungu wa huruma. Mungu wa huruma hajawahi kushindwa. Mungu wa huruma hajawahi kunyamaza. Pale anapoitwa anaitika. Pale anapoitwa anaitika. Sikio lake si zito. Tunataka tumwone Mungu kwenye kazi, kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu. Unataka umwone Mungu mahali pako pa kazi, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye huo mradi ulionao. Unahitaji kibali na mtu mmoja tu ambaye Mungu ataweka mzigo ndani yake, na kila akikuangalia ataona unafaa kusapotiwa, unafaa kuvushwa kwenda mahali fulani kwa maono ulionayo. Kurabashanda. Nataka twende mbele za Mungu saa hii mahali popote ulipo, kwa imani moja, tukiungana, tukimwitia Mungu wetu mwenye uweza na huruma. Tunaenda kumwambia Mungu wa huruma, Mungu wa huruma. Nataka ukamwambie Mungu wa huruma, ninaomba unipe kibali. Mungu wa huruma, ninaomba unipe kibali kitakachonifanya nifae mara 10 zaidi. Ninaomba unipe kibali, Mungu wa huruma, kitakachonifanya nifae mara 10 zaidi. Mahali popote ulipo, hebu anza kuomba mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, tunanyenyekea asubuhi hii mbele zako. Wewe ni Mungu wa huruma ambaye unatupenda na kutuwazia mawazo mazuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba e Bwana utujalie kibali. Tunatambua kwamba kibali chako kinaweza kutuingiza katika viwango vingine, kinaweza kutuingiza katika nafasi nyingine, kinaweza kutuingiza katika hatua nyingine ya utukufu. Baba, ninaomba unipe kibali kitakachonifanya nifae mara 10 zaidi, kitakachonifanya nikuwe mara 10 zaidi, niongezeke mara 10 zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribakuria rakata ribakuria bashanda ropoko sotorita papari eleta paparataya lekonsatata elante tata erashanta rikontoria basia riko shanta. Mungu wa huruma, riko shanta ritataria Korabashande ribasaya. Hujawahi kushindwa Mungu wa huruma. Ulitenda kwa Danieli, ukatenda kwa Esther, hata kwangu unaweza e Bwana. Asubuhi ya leo natamani kupiga hatua na kuonekana kufaa na kuwa bora zaidi, lakini kupitia njia yako e Mfalme wa wafalme. Baba, ninaomba kibali, ninaomba kibali kitakachonifanya nifae mara 10 zaidi. Ninaomba kibali e Bwana kitakachonifanya nionekane machoni pa wakuu ya kwamba ninafaa, nionekane machoni pa watu sahihi ya kwamba ninafaa, nionekane machoni pa watu sahihi ya kwamba nastahili kusapotiwa. Baba wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu uwezaye, Mungu ujibuye kwa moto, asubuhi ya leo e Bwana, kwa huruma zako Jehova, kwa huruma zako Mungu wangu, tujalie e Bwana kibali na huruma zako kwenye maisha yetu, kibali kwenye biashara, kibali kwenye ofisi zetu, kibali mahali petu pa kazi, kibali kwenye miradi mbalimbali, kibali mahali pale tunatafuta kazi, kibali e Bwana utujalie, tujalie e Mungu kibali na huruma zako zikaonekane kwenye maisha yetu e Bwana. Tujalie kibali e Bwana kitakachotufanya tufae, tujalie kibali e Bwana, tujalie kibali e Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Koratalina na masata, koratalina masatate, elatotataria, le masikotaranama, elasketaritamaya, elopatariata, setariamando sotoria, mesotoria mantaria, rico shampantaria, elepasketatari, litaratataya, ostataparata, rico paradashe, lenta paradasta, elanda tataria, korabashanta. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma. Wewe ni Mungu unayeweza, Mungu uliyemjalia Danieli e Bwana kuwa na kibali na huruma machoni pa mkuu. O rabashanda rabasaya korabababababora korabashanda rabashanda ko Baba, tujalie Baba, tujalie kibali asubuhi ya leo, tujalie kibali asubuhi ya leo, tupe kibali e Bwana, tupe kibali e Mungu kwenye maisha yetu, tupe kibali e Bwana. Karada shatari mama yata koraba shatari mama yata koribo shantari kantaria koraba baba baba baba, kibali kitakachotufanya tufae mara 10 zaidi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maono tulionayo e Bwana. Baba, tujalie kibali asubuhi ya leo. Koraba shanda rikataria, koraba shanda rikata. Baba, ni wewe ambaye umesema katika Danieli ile sura ya kwanza ule mstari wa 9 ya kwamba ukamjalia Danieli kibali na huruma machoni pa mkuu wa matoashi. E Jehova, asubuhi ya leo tujalie kibali e Bwana. Baba, tupatie kibali, tunahitaji kibali e Bwana, kitakachotufanya tuingie viwango vingine, kitakachotufanya tufanikiwe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kile kibali ulimpatia Esther akaonekana kufaa machoni pa watu wote. Jehova, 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 Mungu wa huruma, asubuhi ya leo tunashuka mbele zako Mungu wa huruma, tujalie kibali e Bwana machoni pako, tujalie kibali na huruma e Bwana, kitakachotufanya tufae mara 10 zaidi, sawa sana ile Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 20. Oh Jehova Mungu mwenye uwezo, oh Jehova Mungu wa huruma, tujalie kibali e Bwana, kibali kwenye kazi, kwenye karama, kwenye vipawa, kwenye maono, kwenye familia, kwenye mipango, kwenye miradi mbalimbali e Bwana, kibali mahali ambapo tunahitaji kupata kazi e Bwana, kibali mahali ambapo tumeapply kazi e Bwana, kibali e Bwana, achilia kwenye maisha yetu e Bwana, kibali e Mungu riko shanda, kitakachofanya historia za maisha yetu yabadilike, kitakachofuta historia mbaya za nyuma. Koraba shanda rabasaya, wewe ni Mungu Jehova, Jehova uwezaye, haujawahi kushindwa. Asubuhi ya leo tunahitaji kibali, kibali kitokacho kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Nataka tukaombe ombi lingine.
Kama ambavyo tumesema ya kwamba mimi nitafaa mara 10 zaidi kila eneo, sawa sana Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 20. Lakini tumeona kabisa katika ile Danieli sura ya kwanza mstari wa 9 ya kwamba Mungu akampatia kibali Danieli machoni, akampatia kibali na huruma machoni pa mkuu wa matoashi. Haleluya. Akapata kibali. Kwa hiyo unahitaji mtu mmoja. Kuna mahali unahitaji kupiga hatua, kuna mahali unahitaji kufika, unahitaji mtu mmoja, sio watu wengi. Unahitaji mtu mmoja tu. Haleluya. Kama ambavyo nimesema ya kwamba Mungu alipoachilia kibali kwa Danieli, akaonekana kufaa machoni pa mkuu wa matoashi. Yule mkuu wa matoashi akajikuta anampenda, si kwa sababu alimpenda, ila upendo wa Mungu ukaingia ndani yake, ili tu mapenzi ya Mungu yatimie kwa Danieli, ili makusudi ya Mungu ya kumweka pale Mungu alikusudia Danieli yatimie. Kwa unahitaji mtu mmoja ili akuwezeshe kufika, afanyike kuwa daraja la kufika mahali unatakiwa kufika, mahali unatakiwa kukaa, mahali unatakiwa kwenda, katika ule utukufu ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako. Haleluya. Yule mkuu wa matoashi akajipata anampenda Danieli, akimwangalia anaona Danieli anafaa. Danieli anafaa katika kila eneo kwa sababu ya Mungu aliugeuza moyo wake, na Danieli akapata kibali, kila akiangaliwa anaonekana anafaa kuliko wengine. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu, inua mtu kwenye maisha yangu, inua mtu kwenye maisha yangu Mungu, atakayekuwa kisemeo changu. Inua mtu kwenye maisha yangu atakayekuwa daraja la mimi kukaa mahali unakotaka nikakae, atakayekuwa daraja la mimi kuvuka na kuingia ule upande wa utukufu wako ambao umeuandaa, kuingia kwenye viwango vya baraka ambavyo umeniandalia. Niinulie mtu e Bwana, niinulie mtu e Mungu kwenye maisha yangu. Korabashanda, naomba uende mbele za Mungu, mwambie Mungu niinulie mtu. Danieli akaonekana anafaa machoni pa mkuu wa matoashi. Danieli akaonekana anastahili machoni pa mkuu wa matoashi. Danieli akapewa kibali na Bwana na huruma za Bwana machoni pa mkuu wa matoashi, akaonekana kufaa. Mungu wa huruma unayeweza, inua mtu kwenye maisha yangu, inua mtu kwa ajili ya karama yangu, inua mtu kwa ajili ya maono nilionayo, inua mtu kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya mradi nilionao. Inua mtu Baba hapa ofisini, inua mtu kwenye ofisi yangu Mungu, atakayekuwa kisemeo, atakayeweza kunisemea. Yule mtu uliyemwandaa kwenye maisha yangu afanyike kuwa daraja la mimi kuingia viwango vingine, ya mimi kuingia utukufu mwingine, ya mimi kuwa mtu mwingine. Maana wewe ni Mungu unayetengeneza mazingira. Ulimtengenezea Danieli mazingira, ulimtengenezea Danieli mazingira na wenzake wakaonekana kufaa machoni pa mfalme. Walipoulizwa maswali ya hekima na ufahamu, wakaonekana wao wanafaa. Lakini Mungu ulimtengenezea mazingira Danieli kwa mkuu wa matoashi, ukamtengenezea mazingira, ukampa kibali na huruma zako zikawa juu yake. E Bwana, tunaomba huruma zako na kibali kiwe juu yetu e Bwana, na utuinulie watu sahihi kwenye maisha yetu, watu watakaotusemea, watu watakaosema habari nzuri juu yetu, watu watakaotoa taarifa nzuri juu ya maisha yetu, juu ya kile ambacho Mungu nataka kitimie kwenye maisha yetu, juu ya zile nafasi ambazo tunapaswa kuzikaa. Mungu, tuinulie watu sahihi. Niinulie mtu sahihi kwenye biashara, niinulie mtu sahihi katika maono, niinulie mtu sahihi e Bwana, atakayefanyika kuwa baraka kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Koranta bayanta korasiata ribo shanda ribasaya. We Mungu, uhitaji grupu la watu ili kufanya jambo lako. Mapenzi yako e Bwana yanapodhihirishwa kwenye maisha yetu. Mungu, kwa neno lako waweza kusema na mtu mmoja, kwa neno lako waweza kusema na mtu mmoja e Bwana, kama ambavyo uliugeuza ule moyo wa yule toashi, wa yule mkuu wa matoashi, akampenda Danieli e Bwana. Oh, Danieli akapata kibali machoni pake, kama ambavyo e Bwana Esther alipata kibali. Oh, riba shanda riba saya. Baba, vivyo hivyo inua watu kwenye maisha yetu, inua mtu kwenye maisha yangu, inua Mtu kwenye maisha yangu, inua mtu kwenye maisha yangu Baba. Mwaka huu natamani kuona mapenzi yako yakitimia, kusudi lako likitimia, makusudi yako yakidhihirika katika maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye mradi na mipango nilionayo. Baba, natamani kuona mapenzi yako yakitimia. Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Baba, inua mtu kwenye maisha yangu ili niweze kufaa mara 10 zaidi, ili niweze kufaa mara 10 zaidi yule atakayekuwa kisemeo kwenye maisha yangu. Ribo shanda karaba shekere mama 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 rikaraba shanda ribasaya. Wewe Mungu una watu, wewe Mungu una watu, wewe Mungu una watu. Najua yupo uliomwandaa kwa ajili yangu katika majira haya. E Bwana, ukamfunue katika majira haya. Bwana, funua watu wetu, funua watu wa hatima zetu, funua watu ambao ni madaraja kwetu, funua watu ambao ni madaraja kwetu, funua watu ambao ni ngazi kwetu. Baba, inua hao watu kwenye maisha yetu. Inua kwenye karama na vipawa vyetu. Inua Baba kwenye wito ambao umeweka kwenye maisha yetu. Inua kwenye biashara e Bwana. Inua kwenye kazi za mikono yetu. Inua e Bwana riba shanda kwenye ofisi zetu. Oh Mungu wa huruma, hujawahi kushindwa. Wewe unaweza. Asubuhi ya leo ndio maana tunanyenyekea kwako, tunaitia huruma zako e Bwana, maana huruma hufunua neema yako e Bwana, huruma hufunua neema yako. Ndio maana ukamhurumia e Bwana, ukamhurumia Danieli na kumpa kibali e Bwana. Vivyo hivyo Bwana, tunasihi huruma zako asubuhi ya leo, ili tuweze kufaa mara 10 zaidi, ili tuweze kufaa mara 10 zaidi e Bwana. Tunatambua umeweka neema kwenye maisha yetu, lakini kuna mtu umemwandaa juu ya maisha yetu. Mungu inua e Baba rikorobo shanta parata sketaria lesatari kantariato sopra kanta pradadi le masha karababababoria lepoto tata elastatari likontoriatasia riko shanta ribasaya. Oh Baba, inua mtu atakayenishika mkono na kuniingiza mahali pale umekusudia, na kuniingiza kwenye kile chumba cha utukufu, na kuniingiza mahali kwenye baraka zangu, na kuniingiza mahali ambapo Mungu umeniandalia kwa muda mrefu. Rekatataritota alesteterikanto ribashanta ribasaya korabashanda ribasaya koribashanta rianda, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Amen, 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 amen. Mungu yupo kazini, anaendelea kutenda. Mungu wa huruma yupo kazini. Mungu wa huruma yupo kazini, hawezi kunyamaza juu yako, hawezi kunyamaza juu yetu. Atatenda, atafanya na tutauona utukufu wake siku ya leo na ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe ombi lingine la mwisho, tukamwambie Mungu, kwa sababu nimesema hapo nyuma, Mungu anapotaka kukuingiza kwenye viwango vingine, Mungu anapotaka kukufanya ufae mara 10 zaidi ya wengine, ni kwa sababu ya kusudi lake, ni kwa sababu ya mapenzi yake, ni kwa sababu ya mpango wake. Hafanyi kwa bahati mbaya, ila ni kwa sababu ya makusudi yake kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunamwambia Mungu wa huruma, ninaomba unipe kibali kitakachofanya nifae na kuyatimiza mapenzi yako, kitakachonifanya nifae na kuyatimiza mapenzi yako. Ninaomba unipe kibali. Kumbuka, unatakiwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unatakiwa kutimiza kusudi la Mungu. Unatakiwa kuyadhihirisha yale Mungu anataka kwenye maisha yako. Sasa mwambie Mungu wa huruma asubuhi ya leo, ninaomba unipe kibali kitakachofanya nifae na niweze kuyafanya mapenzi yako, niweze kuyatimiza mapenzi yako katika maisha yangu, niweze kuyatimiza makusudi yako kwenye maisha yangu, niweze kuyatimiza yale unayotaka niyatimize kwenye maisha yangu. Naomba unipe kibali kitakachonifanya nifae na niweze, kitakachonifanya nifae machoni pa watu na niweze kuyatimiza makusudi yako, niweze kuyatimiza makusudi yako na mapenzi yako kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu, mahali ulipoomba kwa imani, koratabayataritata elata paradadadadada ile mandosketariada o sharadadadadabosata karadadadadadada o ribashandarabasaya. O Mungu wa huruma, o Mungu wa huruma, wewe unaweza e Bwana, Wewe Mungu unaweza. Tunatamani kuyafanya mapenzi yako, tunatamani kuyatimiza mapenzi yako Baba. Tunaomba kibali kitakachotuwezesha tufae machoni pa watu na tuweze kuyatimiza mapenzi yako Baba. Ulimpa kibali Esther kwa sababu kulikuwa kuna mapenzi yako na makusudi yako yanayotakiwa yatimie kwenye maisha yake, ukamfanya afae, ukampa kibali, ukampa kibali akaonekana kufaa. Baba, ukampa kibali Danieli akaonekana kufaa kwa sababu ya mapenzi yako, kwa sababu ya kusudi lako Baba. Ndipo hata nasi tunatamani kuyatimiza makusudi yako. Tunaomba kibali e Bwana, tunaomba kibali, tunaomba kibali kwenye biashara, tunaomba kibali kwenye kazi, tunaomba kibali kwenye familia, tunaomba kibali e Bwana kwenye karama na vipawa, ili tuweze kuyatimiza makusudi yako, ili tuweze kuyatimiza mapenzi yako, ili tuweze kuyatimiza yale uliyotukusudia katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza Baba. Tupo hapa tuyatimize makusudi yako, tupo hapa tuyatimize makusudi yako, kila mmoja kwa nafasi yake e Bwana. Baba, tusaidie na utuhurumie Baba, achilia kibali kitakachotufanya tufae machoni pa watu na tuweze kuyatimiza mapenzi yako, tuyatimize makusudi yako, tutimize mpango wako ambao unapaswa kutimia kwenye maisha yetu kila siku itwapo leo, kila siku itwapo leo. Baba, achilia kibali juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya, kori karababababababa, kori karabababababababa, kori ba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 , kori ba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 , katika jina la Yesu Kristo. Baba, kibali e Bwana kitakachosababisha Bwana tuyatimize mapenzi yako, tutimize makusudi yako, tutimize makusudi yako kwenye nafasi zetu e Bwana, kwenye familia, kwenye nafasi, kwenye ofisi mbalimbali ambazo umetuweka e Mungu katika dunia hii. Tujalie kibali chako Mungu, tujalie kibali chako e Bwana, tujalie kibali e Mungu, kama ulivyomjalia Esther, kama ulivyomjalia Danieli, vivyo hivyo e Bwana, nasi tupo hapa ili tuyatimize makusudi yako. Hapa tuyatimize makusudi yako kupitia ujuzi ambao umetupatia, kupatia e Bwana neema mbalimbali kwenye maisha yetu. Korabashanda, tupatie kibali Baba, tunashika kibali cha kiungu, kibali kitakachoongea kwa ajili yetu, kibali kitakachoongea kwa ajili ya maisha yetu, kibali kitakachoongea kwa ajili ya nafasi zetu, kibali kitakachoongea kwa ajili ya biashara zetu, kibali kitakachoongea e Bwana kwenye kazi na miradi yetu. Korabashanda rabasaya, kori koroboshanda, kori bashanda rikanta lemandesketaritata. Oh, asubuhi ya leo e Bwana tunahitaji kibali e Bwana, tunahitaji kibali Mungu, kile kibali kitokacho kwako, kile kibali e Bwana, oh ribashanda, kitakachotuwezesha kuyatimiza mapenzi yako, ukatujalia asubuhi ya leo. Konsha paradastela elastetarianama morena manatata elashete parata lima sitarinanama osketarabashitariamata estotoparia dasketa lekonto paradaskela manana oshkela matataria roshta tamashatela eletetataria papa ostatoria mama mama sika karaboshanda ribasaya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tuae kibali, tujalie kibali asubuhi ya leo, tutembee kwenye mpango wako, tutembee kwenye makusudi yako, tutembee kwenye yale ambayo umetukusudia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Haleluya. Haleluya. Jitangazie mwenyewe na ujisemee, upo barabarani, upo nyumbani, mahali popote ulipo, ya kwamba mimi nitafaa mara 10 zaidi kwenye kila eneo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mimi nitafaa, wewe utafaa. Wewe utafaa kwenye kila eneo. Utafaa mara 10 zaidi. Unaenda ofisini kwako, iwe ni biashara, iwe ni mahali umeajiriwa, iwe ni mahali umeomba kazi, jitamkie ya kwamba mimi nitafaa mara 10 zaidi Iwe una karama ya aina yoyote ambayo Mungu amekupatia, jitamkia kwamba mimi nitafaa mara 10 zaidi. Nitafaa katika utendaji, nitafaa katika utendaji, katika usemi nitafaa. Na ndio maana unaona Danieli katika kuongea alionekana anafaa, wakaonekana wote kufaa mara 10 zaidi. Kwa hiyo katika kutenda uonekane unafaa mara 10 zaidi, katika kunena kwako mara 10 zaidi unafaa, katika mtembeo wako kila mtu akikuangalia anasema hakika huyu anafaa, hakika huyu sio kama sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ataachilia neema kwenye maisha yako. Mungu anaachilia kibali kwenye maisha yako, na utaonekana kufaa na utayatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati naenda kumaliza wakati huu, nataka niombe na mtu mmoja ambaye anafanya biashara, ambaye yupo kwenye roho za madeni, ambaye anasema nimechoka, nadaiwa, mbona biashara haipigi hatua, mbona kila ninachoanzisha kinakufa jamani, mbona ninajitahidi sana lakini sioni. Asubuhi ya leo nataka nikuombee. Mungu wangu akakushangaze. Mungu wangu akakushangaze mahali popote ulipo. Mungu wangu akakushangaze katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Haijalishi ulikuwa unaona umefika mwisho, nasema kwa imani Mungu wangu anaenda kukushangaza. Mungu wangu anaenda kukuinua tena. Anasema akawajalia kuzaa sana. Akawajalia kuzaa sana. Huyu ni Mungu wa huruma. Anapokuhurumia anaachilia na nguvu ya kuzaa, nguvu ya kufanikiwa kwenye biashara, nguvu ya kustawi kwenye biashara. Anapokuhurumia tu, mlango wa neema unaachiliwa. Ulikuwa huna wateja, utaona wateja. Anasema Danieli akapata kibali, utapata kibali machoni pa wateja. Kila anayepita atataka aje au anunue mahali pako, aje afanye biashara na wewe. Katika jina la Yesu ninakuombea. Mungu wangu akusaidie katika biashara yako katika jina la Yesu. Ukainuke tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulianguka ninakuombea uinuke katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa unashindwa, unaanza unashuka, umekuwa na kazi ya kupanda na kushuka, leo katika jina la Yesu, kwa mafuta ya kitume naachilia neema juu yako. Inuka sasa na hakuna atakaye kushusha katika jina la Yesu. Inuka sasa na hakuna atakaye kushusha katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda, koribakanta ribasaka ribashanda. Yale yalikuwa yamekatwa kwenye maisha yako, ninaamuru yaanze kuchipuka. Kile kibali ambacho kiliondolewa cha biashara, ninaamuru kiwe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabashanda, ile roho ya kupoteza kwenye kazi ya mikono yako ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia kama kinywa cha Bwana. Mungu akufanyie ishara ya wema. Mungu akufanyie ishara ya wema kwenye biashara yako. Mungu akufanyie ishara ya wema kwenye kazi yako. Mungu akufanyie ishara ya wema kwenye huo mradi ulionao. Mungu akufanyie ishara ya wema, maana ishara ya wema pale ulikuwa uwezi, uanze kuona vitu vinachipuka, biashara inaanza kuchipuka, kazi inaanza kustawi, mradi uliokuwa nao unaanza kustawi. Mungu akufanyie ishara ya wema sawa sawa na Zaburi ya 86 mstari wa 11. Anasema unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Wanaokuchukia waione hiyo ishara, waone ukianza kustawi, waone ukianza kuuza sana, waone ukianza kupata kibali kwenye ofisi yako. Korabashanda, korabashanda, karaboshanda. Mungu akufanyie ishara ya wema. Mungu akufanyie ishara ya wema na hakuna atakayezuia. Kwa huruma za Bwana asubuhi ya leo, kwa mafuta ambayo Mungu amenipaka asubuhi ya leo, nasema Mungu akufanyie ishara ya wema katika jina la Yesu. Mungu akufanyie ishara ya wema, kibali kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaneemeke, nenda kafanikiwe, nenda kaone mkono wa Mungu, nenda kaone wateja ukizidiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.
Na kuombea wewe ambaye una udhaifu au una ndugu yako ni mdhaifu katika engo ya aina yoyote. Una ndugu yako au ni wewe mwenyewe ni dhaifu. Ninataka nikuombea asubuhi ya leo. Una changamoto ya tumbo la uzazi, unatamani Mungu akupatie mtoto. Una changamoto kwenye mfumo wako wa uzazi, una changamoto kwenye mwili wako ya namna yoyote, Mungu wangu akuponye katika jina la Yesu. Wacha Mungu wangu akuponye katika jina la Yesu. Uponyaji uwe juu yako sai katika jina la Yesu. Uponyaji uwe juu yako sai katika jina la Yesu. Uponyaji wa mifupa, uponyaji wa ngozi, uponyaji wa damu katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wote uondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji uwe wa kudumu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji wa mifupa uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya, koriboshaka rabayanda, koribashanta kurabayanta. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Huruma za Bwana ziwe juu yako. Hautakufa bali utaishi uyasimulie mambo makuu ambayo Bwana amekufanyia katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Afya ni sehemu yako kutoka utosi mpaka uhai wako. Hakuna udhaifu utakaochukua nafasi. Wewe ni hekalu la Mungu, sio hekalu la magonjwa, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Amen. Amen, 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 amen. Haleluya. Nipende sasa wakati huu, mtoto wa Mungu unanifuatilia, kukaribisha katika ibada zetu zinazofanyika katikati ya wiki. Siku ya Jumatano ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni ibada ya shule ya Ufunuo. Shule ya Ufunuo utajifunza kwa habari ya kusudi la Mungu. Umeumbwa kwa ajili gani? Nini unatakiwa ufanye? Maarifa ya kimungu utayapata yatakayokuwezesha kutimiza mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Maarifa ni ufunguo. Maarifa ni ufunguo. Karibu sana katika ibada ya shule ya Ufunuo siku ya Jumatano. Lakini siku ya Ijumaa ni ibada ya kupewa haki yako ambayo ulikuwa umezuiliwa, ile haki ya kutawala. Mwana wa Mungu uliumbwa ili utawale. Ndio maana akasema tumfanye huyu mtu kwa sura na mfano wetu ili akatawale, sio ili akateseke. Ukafanywa kwa sura na mfano wa Mungu ili ukatawale, sio ukatawaliwe. Ili ukatawale, sio ukateseke. Kwa hiyo kuna watoto wa Mungu ambao wamedhulumiwa haki zao za kutawala. Badala ya wao kutawala, wanatawaliwa. Badala ya wao kuwa wanakopesha, wanakopa, wamekuwa wanateseka kwa madeni. Wamekuwa watumwa wa madeni. Wamekuwa watumwa wa umaskini. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni ibada maalum ya ukombozi na kurudishiwa haki yako ya kutawala. Mahali ambapo ulikuwa umezuiliwa usitawale, ile iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, eneo lolote, kwenye eneo la uchumi. Siku ya Ijumaa ni ibada maalum ya ukombozi, ya ufungulivu. Unakombolewa, unafunguliwa na unarudishwa kwenye nafasi yako ya kutawala. Haleluya. Ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 za jioni. Lakini unasema natamani kuonana na Apostle Luciana, The Voice of Solution, unakaribishwa kuanzia mida saa 5 mpaka saa 8. Nitaonana na wewe. Una changamoto yoyote, unahitaji ushauri, unahitaji ushauri kwa habari ya karama, kipawa, wito ulionao, na ukaribishe sana. Ni siku ya Ijumaa. Unaweza ukapiga namba za simu hizo hapo chini na ukaelekezwa. Huduma inapatikana maeneo ya Mbezi Beach Bondeni. Lakini siku ya Jumapili ni ibada kuu. Ni ibada ambayo utakutana na mkono wa Mungu, Roho Mtakatifu akidhihirisha uwezo wake kama Mungu mkuu. Karibu sana, ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka mida ya saa 7. Njoo ukutane na uwezo wa Roho Mtakatifu utakaobadilisha maisha yako, si ya kimwili tu bali ya kiroho, na utaanza kuona ukipiga hatua kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, unasema mimi nina ushuhuda kupitia ibada za Morning Mercy, nimemuona Mungu, nimeona Mungu akigusa maisha yangu, iwe ni kwenye afya, kwenye biashara, kwenye uchumi. Basi usisite kutuma ushuhuda wako. Anasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda, nao wakamshinda shetani. Mshinde shetani kwa kutoa ule ushuhuda ambao Mungu amekufanyia. Mshinde shetani. Tuma ushuhuda wako katika namba ambazo ziko hapo chini. Tuma ushuhuda wako, kila ambacho Mungu amekufanyia.
Lakini unasema wewe unayenitazama kwamba mimi nina hitaji langu binafsi, nataka Apostle uniombee, basi tuma ombi lako kwa njia ya WhatsApp kupitia hizo namba ambazo ziko hapo. Andika jina lako, andika na hitaji lako, Apostle nitakuombea na utakuja kumshuhudia Mungu. Je, ni jambo gani la kumshinda Mungu? Hakuna. Je, ni changamoto gani? Hakuna. Je, ni udhaifu gani? Hakuna. Tuma ujumbe wa msaada wa maombi, nitakuombea, maana Mungu ameniweka kwa ajili ya kazi hiyo, na utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Karibu sana, karibu sana, na nitafurahi kukuona. Lakini unasema natamani kusapoti maono haya kwa sadaka yangu. Mungu akubariki, unaweza ukatuma sadaka yako kwa namna yote leo. Unasema natamani kusapoti maono haya ili kazi ya Mungu isonge mbele, utabarikiwa sana. Karibu sana, tuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Nipende kukuaga wakati huu. Ulikuwa na mimi naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Karibu sana, tukutane siku ya kesho kuanzia saa 11 tuweze kuona mkono wa Mungu na huruma za Mungu zikiwa kwenye maisha yetu. Salem.